Mheshimiwa Rais, naomba pia nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa ongezeko kubwa la bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilikuwa ni shilingi za Kitanzania bilioni 66 tu. Hivi leo bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi imefika kiasi cha shilingi bilioni 465. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na katika hili naomba pia uniruhusu niwashukuru Waheshimiwa mawaziri, kaka yangu Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, lakini vile vile na Mheshimiwa Kitila Mkumbo, profesa, waziri wa uwekezaji na mipango. Mheshimiwa Rais, ulipotuelekeza ya kwamba tukae kwa pamoja, tuzungumze lugha moja na tupange kwa pamoja, viongozi hawa wa wizara hizi walikuja na tukakaa nao, tukawaeleza juu ya umuhimu wa namna ambavyo ya kusukuma sekta za mifugo na uvuvi mbele. Na leo kwa maelekezo yako tumefika bilioni 460 zitakazokwenda kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wafugaji na wavuvi wa taifa letu. Na hii ni katika kutafsiri zile 4R, R4 ambazo umekuwa zikikuongoza katika falsafa yetu ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 2025. Mheshimiwa Rais, na katika kutafsiri hilo ndiyo maana katika mwaka huu wa fedha wa 24/25 kwa maelekezo yako, miongoni mwa shughuli kubwa tunazokwenda kuzifanya ni pamoja na kampeni ya chanjo ya mifugo na kutambua mifugo yetu yote nchini. Mheshimiwa Rais, kampeni hii itapelekea kupeleka chanjo za ruzuku kwa wafugaji wetu, na hii itasaidia kupunguza bei ya chanjo waliokuwa wakinunua wafugaji, kwa kuwa tutakuwa tumesubsidize kwa 50%. Habari njema inayotokana na maelekezo yako Mheshimiwa Rais, kwa kuwapenda wakina mama na vijana wa taifa hili, umetoa maelekezo mahsusi ya kwamba chanjo inayohusu kuku, haswa ukizingatia wakina mama wengi wa vijijini ndio wafugaji wa kuku, tena wale wa asili. Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumejipanga, chanjo ile itakuwa ni bure. Mheshimiwa Rais, na mkoa wa Dodoma na Singida ni wafugaji wazuri sana wa kuku, na sisi tumejielekeza kuhakikisha kwamba chanjo hizo zinafika, zinaenda kuwasaidia na kuwaondosha wakina mama katika ile adha ambapo unapopita ugonjwa wa kideri, ugonjwa ule huondoa kuku wote katika mabanda ya wakina mama. Sasa tunakwenda kuchanja kuhakikisha kwamba wanadhibiti ugonjwa huo na hatimaye tuweze kuwasaidia kukuza uchumi wao. Mheshimiwa Rais, hili pia litatusaidia kwa wale wafugaji wa ng'ombe na mbuzi tuweze kutanua masoko yetu kimataifa. Mheshimiwa Rais, pia katika jambo la mwaka huu tunalokwenda kulifanya ni pamoja na kuendelea na programu yetu ya kutoa mikopo nafuu kwa wavuvi wa taifa hili, ambapo tutaendelea kutoa boti na mwaka huu tutakuwa na boti zisizopungua 450 na tuna vizimba vya kufugia samaki visivyopungua 900, na hivi vilivyo vingi ni kwa ajili ya vijana. Na tunakushukuru sana hii leo wewe mwenyewe umeweza kuwakabidhi vijana wa BBT mifugo pesa za mkopo kutoka benki yetu ya kilimo Tanzania, yani TADB, kiasi cha shilingi bilioni 1.1, na hizi ni kwa maelekezo yako, na hatutaishia hapo, tumewapatia vile vile vitalu vya kuanzia kazi yao, na tunakushukuru sana. Na Mheshimiwa Rais, na hapa unathibitisha ya kwamba maneno matukufu yanayosema mbora katika watu Ni yule mwenye kuwafaa watu, tena anayewafaa watu kwa vitendo. Wewe unathibitisha ubora wako kwa kuwa unawafaa watu. Ng'ombe bora 17,200 wa maziwa watasambazwa katika mikoa, lakini tutatengeneza mabanda ya kisasa yasiyopungua 5,000. Na katika kulinda mazingira tunatengeneza mfumo wa biogas ili kina mama watakaokuwa wakifuga ng'ombe wa maziwa watatengeneza na mfumo wa umeme katika majumba yao ili kuwaokoa na matumizi ya kuni, ili kuunga mkono ile falsafa ya nishati safi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunakupongeza sana na tuko tayari kuendelea kuchapa kazi na kazi iendelee. Asante sana.